Bana, sio ya kukosa. Walikuja wakarudi bila ya kurudishwa. Ni ndani ya Mauzo Classic TV. Kijana rafiki yupo Erasto nyuma ya kamera. Niko naye kijana hapa, mzee baba, mtu fresh sana, kawaida simple, ambaye anafanya mambo yanazidi kuwa kem kem. Naomba tumsikilize kwa makini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kuwezesha uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu kitu kipya kinapojiri. Kaka vipi?
Poa. Fresh.
Nimeshukuru sana kukuona.
Na mimi nashukuru pia.
Okay, sawa. Unaitwa Jay Model. Kwa nini Jay Model?
Naitwa Jay Model kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni modo.
Okay.
Afu tena isitoshe nafanya kazi ya fashion model.
Okay.
Hiyo ni sababu.
Yeah. Kabla hujaanza kufanya kazi ya fashion model, baada ya kuzaliwa ulikuwa na ndoto za kuwa mtu gani katika ulimwengu?
Umenikumbusha mbali. Sawa, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa dereva mkubwa sana wa maroli.
Ah, okay.
Kwa sababu kazi yangu ya kwanza mimi ambayo ilinitoa na kunifanya mimi kujua kutafuta pesa ilikuwa ni kazi ya udereva.
Okay. Yeah. Ilikuwaje channel ikachange ghafla ukaja kuwa mzee wa fashion model?
Unajua wanakuambia dunia inatuandalia mapya kila siku.
Okay.
Huwezi ukajua kesho yako.
Yeah.
So siku zilivyozidi kuendelea, kwanza nilibadilisha nikatoka kwa udereva nikafanya kazi ya nani ya mtandao, hii mambo ya interneti.
Okay.
Nikamaliza, nikaanza kujifunza kutembeza gari, nikajua, nikafanya kazi, lakini mwisho wa siku nilipokuja kuacha kazi nikajikuta kwamba kuna wasanii wanafanya kazi ya igizo.
Okay.
Nikawa nimependezwa navyo.
Okay.
Nikajikuta kwamba vinanibeba sana muda.
Okay.
Ndio hapo mambo yakaanza kuchange.
Aha. Yaani kabla ya kuingia fashion model umeanzana na igizo. Hivi ni kipi hasa kilichokuvutia hadi ukaamua kuingia kwenye fani nzima ya igizo?
Nilikuwa nikifuatilia sana movie. Mara nyingi nilikuwa napendezwa sana.
Okay.
Alafu nikaja kukuta watu wanafanya.
Okay.
Nikajifeel kwamba kimenitouch, yani kanigusa kwamba na mimi kwa nini mimi nisifanye?
Okay.
Nikaanza kujaribu kufanya.
Ya, na katika huo huo muhtasari kwamba igizo uliona watu wakiwa wanafanya pia ukajisikia kufanya. Kwa nini hakustahimili katika igizo hadi tena ukatoka kwenye igizo ukahama? Ukizingatia ndoto yako wewe ilikuwa ni kuwa dereva maroli, ukahama channel, ukaja kwenye igizo tena ukahama channel, ukaja fashion model. Kuna siri gani hapo kwamba kipi unachokitafuta hadi inafikia hatua unahama hatua moja baada ya nyingine?
Sawa, unajua kama gisi nilivyokuambia dunia inatuandalia mapya kila siku.
Yeah.
So unachokitegemea wewe au kukifikiria wewe, Mungu kumbe sivyo anavyokupangia wewe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo maisha ina mlolongo mrefu kusema mtu ufikie nafasi ambayo Mungu alikuandalia.
Yep.
Kwa hiyo nikajikuta tu kwamba nimebadilika badilika hivyo. Ina maana Mungu labda ndo anasababisha nitafute nafasi yangu ambayo aliniandalia yeye. Hey.
Kipindi upo igizo na sasa upo fashion model, unahisi kuna tofauti gani kwamba kipindi nipo kwenye maigizo nilikuwa nafanya haya lakini yalikuwa yananibana sana, ila sasa hivi fashion model kidogo nina uhuru wa kutosha, au nafanya kitu gani kizuri zaidi kuliko maigizo?
Sawa, mimi igizo si kana kwamba nimeshaiacha. Na afu tena nisikufiche nikwambie tu kweli mimi sanaa naipenda sana.
Naam. Yeah.
Kiasi kwamba hata niwe mtu gani sanaa sitoiacha.
Okay.
Fashion model nilipenda kufuatana tu na kazi tu hizi za sanaa. Najua fashion model nao ni sanaa pia.
Ndio.
Sasa sikuacha igizo na hivi niko wafanya vyote vyote. Fashion model nafanya na igizo pia. Yaani igizo ikitokea nifanye igizo nafanya, lakini si kana kwamba kama zamani nilivyokuwa nafanya. Yaani nilikuwa najikita sana kwenye igizo tu.
Okay.
Lakini sasa hivi nafanya fanya zote.
Basi fresh. Na kipindi cha igizo ni changamoto gani ambayo ulikumbana nayo na ikakusumbua sana?
Changamoto ya kwanza ni kwamba kupata nafasi ya kufanya movie mshuti hadi video ionekane ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ikanipelekea kwamba nikutane na watu wengi wengi ili nijifunze vitu vingi vingi, niangalie kama ndapata nafasi.
Okay. Ukahamia fashion model. Hivi fashion model pale wewe ni mwana fashion model au katika ile kamati yao unashiriki?
Ya, kwenye kamati nashiriki pia.
Ukiwa kama nani?
Mimi ni kama mshauri afu tena nani mwandishi.
Mazoezi mnafanya?
Ndio tunafanya.
Ni vitu gani muhimu sana mnavyozingatia kipindi cha mazoezi?
Sasa zile step.
Okay.
Step za kutembea na sasa kwenye uvaaji na kujua kipi ambacho kiko kwenye muda.
Ya, role model wenu katika kufanikisha hayo mambo ni kina nani?
Naweza nikakwambia kwamba hatujawa na mtu maalum, lakini tunafanya sisi kama sisi, idea zetu wenyewe.
Ikatokea ukatoa hoja alafu ikapingwa na wanakamati wenzio, unajisikiaje?
Unajua mtu ukipingwa kitu chako lazima kwanza ujisikie vibaya, lakini huwezi ukapingana na hoja ya watu wote.
Yeah.
Yeah.
Na sawa, katika hali yote hiyo tunajua kwamba fashion model kule kunakuwa kuna aina nyingi za mavazi, lakini pia wapo watu tofauti, jinsia tofauti. Vipi hali ya mahusiano hasa tukiongelea swala nzima la mapenzi?
Sawa. Najua kwamba mapenzi yapo popote pale. Hata rais anapenda.
Okay.
Sasa ikiwa rais anapenda inakuwaje sisi? Kwa hiyo huwezi ukamfunga mbuzi na kisamvu sehemu moja kisha wakose kuunani kweli. Kwa hiyo inakuwa tu na kutembelea na nidhamu. Yaani mtu ajue kwamba anafanya kazi gani na kipindi cha mapenzi ni kipindi gani.
Okay, sawa. Umeoa?
Bado.
Una watoto wangapi?
Sina.
Una mtoto?
Yeah.
Yeah. Hadi umefikia hapo ulipo, unategemea itafikia stage utakuwa na mtoto au ndo kabisa una mpango wa kuwa na watoto?
Unajua sisi wanaume lazima tuoe.
Okay.
Na mimi nina ndoto ya kuwa na watoto.
Katika stage zote hizo ambazo umezipitia, ni kipi hasa unachodhani kwamba ukikifanya utakuwa bora zaidi katika haya mambo yako?
Kwenye kazi ya fashion model?
Katika stage zote ulizopitia za matukio ya maisha. Igizo, sijui fashion model, sawa? Kuna kitu gani ambacho hujakifanya na unatamani kukifanya?
Sasa kazi ya maalum ambao ninazingatia kwa sasa hivi, ambao nina ndoto nayo kubwa sana, ni kazi yangu ya director wa kushoot na kuedit.
Okay, sawa. Na pia nimesikia ni mshika picha mtamu sana. Hebu tuambie, ni kipi haswa tena kilichokushawishi hadi ukafikia stage ukaanza kushika picha mbali na fashion model na igizo?
So samahani, mimi sishiki picha.
Okay.
Mimi na shoot.
Una shoot.
Mimi nafanya video.
Movie ya kwanza kushoot na ikatoka na ikasifika na watu wengi inaitwaje na ilikuwa ni movie ya nani?
Kuna movie ambao niliwahi kufanya na ikasifika na watu na nilishoot mimi, story ni ya kwangu na vyote nilifanya mimi kama mimi.
Okay.
Inaitwa Atalo Koloni ya Kibembe.
Okay. Amecheza nani kama steering?
Steering akuchezaga mle kwa sababu movie ilikuwa haijaisha.
Okay.
Bali steering angekuja kuonekana kwenye episode ya pili. Nahisi hapo utakuwa umenielewa.
Ya, na katika yote hayo ambayo unakwenda kuyafanya, nadhani kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba zile ndoto zako umeweza kuzifikia. Ya, vijana wapo wengi mtaani, wezi, vibaka, unawashauri nini lakini pia ukihusianisha na fani zako zote hizo?
Sorry, sijakuelewa.
Namaanisha hivi, kuna vijana wengi wapo mtaani hawana shughuli yoyote. Unawasaidiaje ili kwamba at least kuwaonyesha umuhimu wa hicho unachokifanya? Labda wanaweza wakaja wakajiunga navyo. Labda kwa namna gani yani?
Unajua katika maisha ni kujituma na kuwa na malengo na unachokifanya. Kwanza waondoe tamaa, afu wajitume na wajifunze vitu mbalimbali. Unajua unapokuwa unajifunza vitu lazima utafanyikisha maisha kidogo. Sawa, na maisha yatakuwa na unafuu kuliko kukaa tu unaanza kutamani vya watu nini, hapana.
Makameramani wengi mnahusishwa kwenye swala nzima la kushoot picha tupu za dada zetu na kuzitupa mtandaoni. Hii taarifa inakaaje?
Kwanza samahani, na ningeomba utengue kauli yako kwa sababu kwanza hatuhusishwi.
Okay.
Na sidhani kama lipo hilo.
Okay.
Bali unalitamka ni wewe, mimi sijui.
Okay, sawa. Ikatokea ukaambiwa kwamba ameniposti J. Wewe utajisikiaje na hiyo hali wewe unaikanusha vipi?
Kwanza sheria itachukua mkondo wake.
Picha zote za utupu ambazo zimetupwa mtandaoni kupitia either kamera au simu, wewe unashauri nini?
Kwanza zetu za hapa nyumbani sidhani kama kuna kamera ambayo ishawahi kushuti hiyo matukio. Lakini nahisi ni masimu.
Unatenganishaje muda wa kufanya fashion model lakini pia muda wa kushuti move na muda wa kuigiza?
Kuigiza nafanya endapo inatokea.
Naam.
Lakini fashion model nimeitengea siku.
Okay.
Najua kwamba mtu ukiratibu mambo yako lazima yataenda tu. Mtu anakuwaga na ratiba ya kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Lazima utembelee ratiba ulizozipanga.
Katika shughuli zote hizo ni shughuli ipi inayokulipa zaidi?
Kazi yangu tu ya director wa shooting.
Ikatokea upo kwenye shughuli maalum, alafu inafika stage umepigiwa simu ukashuti move. Kipi utakachokifanya?
Unasemaje?
Upo unajiandaa kwa ajili ya fashion model. Ikatokea ukapigiwa simu kwa ajili ya kwenda kushuti movie. Shughuli gani utaichagua kati ya hizo mbili?
Nahisi kwamba mimi ndo napanga.
Okay.
Nahisi naweza nikawapangia na wakaja siku ambao niliwapangia.
Ni mtu gani ambaye ni kameramani lakini hutaki akushauri ukiwa unafanya shughuli zako?
Waga mimi hakuna ambaye hawezi akanishauri.
Ni mtu gani akikushauri unakuwa wa kwanza kabisa kuzingatia kile alichokuelekeza?
Donat Kiambala.
Kwa nini Donat?
Namkubali sana brother yangu pia.
Okay, sawa. Na nadhani kwamba katika vyote hivi tunavyofanya ni kwa ajili tu ya ubora. Unawashauri nini watazamaji wetu lakini pia wa mashabiki zako?
Nawashauri kwamba wapende tu kazi zetu na watusapoti kwenye mambo yetu. Nawapenda sana mashabiki wangu, napenda sana watu wetu. Mashauri yao ndo maendeleo yetu sisi. Pale wanatuona tunafanya kosa, wanaturekebisha, wanatuambia, wanatushauri.
Okay. Yeah. Na wanaweza kutaka kujua au kupata ujuzi kutokana na wewe, namna gani unaweza kukupata?
Kwa namba za simu tu. Mimi nipo.
Unaweza kuzitaja?
Haina shida.
Hebu taja tujisikie.
076 6 720 278.
Okay. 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 Namba yako hiyo.
Namba yangu ya simu.
Oya, jamaa, kwa nini ukose? Hebu jitahidi basi mara moja. Si unajua hizi ni akili. Jifunze kujua mengi sana na utajua. Nilikuwa naye Jay katika kipindi kifupi sana. Najua utamsikia kwa umakini zaidi, lakini amefanya poa sana. Ndivyo maisha yalivyo. Tujifunze zaidi. Ni kijana rafiki ndani ya Mauzo Classic katika ushirika wa News.